Mtazamaji wa The Standard Media, hapa ni katika uwanja wa Mtwango ambapo leo hii kumefanyika uzinduzi wa ligi ya Luwanja Cup. Tumeshakutana na Luwanja mwenyewe ambaye ni mdhamini wa haya mashindano. Takriban miaka 14 imeweza kufanyika hapa na kutoa vijana mbalimbali katika upande wa michezo.
Kweli wameitika kwa kiwango kikubwa sana na wanafurahia michezo kwa kiwango kikubwa. Kwangu mimi nipende kupongeza uongozi wa serikali kwa ngazi ya polisi, ngazi ya serikali kwa maana ya wilaya, mkoa, vijiji, hata kata. Ukweli mwitikio ni mkubwa sana kwenye hii michezo.
Sawa, kwa upande wa vijana sasa na jamii inayokuzunguka imekuwa ikiyazungumziaje haya mashindano ambayo umekuwa ukiendesha kwa muda mrefu sasa?
Jamii imepokea kwa uzuri mkubwa sana, na kimsingi ukishaona pengine kuna timu zinakuja, viongozi wanakuja, wachezaji wanafanya maandalizi kama hivi ilivyo leo, basi ujue mapokeo yao ni makubwa, lakini pia wana imani na haya mashindano kwamba hayana ujanja ujanja, kwamba mtu kishakuwa umefanya maandalizi ya mashindano kwamba bingwa tunamhitaji apatikane kwenye uwanja wa mpira ndani ya muda wa mchezo, kwamba haandaliwi bingwa mfukoni. Na ndio maana mashindano yamekwenda kudumu kwa miaka 14 sasa yakiwa kwenye kiwango cha juu sana. Na kwa taarifa hii pengine tuseme TFF wanafahamu taarifa mashindano haya ya senior na ya watoto ambao yalikwenda kumalizika, hivyo kwa namna moja au nyingine yanakuwa sasa kwenda mbele zaidi, na lengo letu la jumla ni kwamba tukijaliwa kuwa na mashindano haya kwa ukubwa unaostahili kwa nyanda za juu kusini, yawe yanafanyika kwenye ukanda wetu wa Mtwango au ukanda wetu wa mkoa wa Njombe.
Kwenye haya mashindano sasa, baada ya kukamilika kwa zile timu ambazo zitakuwa na nafasi za juu, wanatarajia kupata nini kutoka kwenye haya mashindano?
Asante. Cha kwanza pengine kuna mdhamini kajitokeza huu mwaka kwa mara ya kwanza ambaye ni mkurugenzi wa Upland FM, nipende kumshukuru. Lakini zawadi za jumla ni kwamba kwa bingwa atapewa kombe la bingwa, ng'ombe mmoja mkubwa, jezi seti moja na mpira. Mshindi wa pili atapewa mbuzi wawili, jezi na mpira. Mshindi wa tatu atapewa jezi na mpira. Mshindi wa nne atapewa jezi peke yake. Lakini kutakuwa na zawadi mbalimbali kwa mfungaji bora, timu yenye nidhamu, golikipa bora na wachezaji wengine kulingana na nafasi walivyoonyesha vipaji vyao ndani ya uwanja au ndani ya mashindano haya kwa kadri yatakavyokuwa yanaendelea. Hivyo kila zawadi kwangu mimi nimekwisha kuziandaa kama ulivyoona pale kwamba jezi zote tayari, mipira nimekwisha kuiandaa. Tunangoja tu ni nani awe bingwa na ni lini ili tuweze kumkabidhi hizo zawadi zake ambazo tumekwenda kuziandaa.
Sawa, tumeona umedumu kwa muda mrefu kwenye haya mashindano na tumeona kwamba kila mwaka unakuwepo na haya mashindano. Sasa unawaambia nini wadau wengine ambao wanajihusisha na shughuli za kimichezo ili kuweza kuinua soka la Njombe? Kwa sasa mkoa wa Njombe hakuna timu hata moja ambayo inashiriki ligi kuu, tofauti na wenzetu wa jirani jirani hapa Mbeya wana timu. Kipi kifanyike kwa mkoa wa Njombe?
Kwetu wana Njombe kuna haja ya kujitathmini zaidi, lakini pia tufanye kwa zaidi kadri ambavyo tunahitaji kwenda kufika mbali. Cha kwanza kwamba pengine tungeweza kusaidia sana ukuaji wa michezo kwenye ngazi za vijiji na ngazi za kata kule, kwa kuwa kwenye ngazi za msingi ndiko kuliko na wachezaji. Michezo kama hii kama tungeliweza kuiandaa kila pahala ndani ya Njombe, lakini pia tukavibaini hivi vipaji na tukaviendeleza na kuziandaa timu zenye uendelevu wa hali ya juu na kuandaa viongozi wenye weledi wa kuongoza timu, tungeliweza kupiga hatua sana. Bahati mbaya kwetu Njombe tuna shida ya kutokuwa na timu kubwa kwa sasa. Hivyo rai yangu na maombi yangu kwa wana Njombe kwamba tuungane wote kwa pamoja, tukusanyane wadau wote wa Njombe ili tuone njia gani tuifanye ili tutoke hapa ili tuende mbele zaidi, ili tuige hata kwa wenzetu wa Mbeya tu hapo jirani. Wana timu nyingi za ligi daraja la kwanza, ligi kuu, daraja la pili, la tatu hadi la nne. Lakini Njombe kwetu sisi bado hali ni tete kwa kweli. Mkuu wa mkoa kaja kwa kasi kwa ajili ya kusapoti michezo, mkuu wa wilaya hivyo hivyo, rais wetu ndo zaidi. Sasa sisi tungetumia hii fursa ya waziri wetu wa michezo pia juu ya kuweza kuimarisha vilabu vilivyopo Njombe. Juzi hapa kulikuwepo na timu ya Njombe FDC imekwenda kanda kule kwa ligi ya mabingwa mikoa.
Alikuwa hawana vifaa vya michezo. Mimi nimekwenda kutoa mipira na jezi pale, ambapo kwa sasa amekwenda kufuzu kwenye hatua ya makundi. Ni kitu ambacho mimi nawiwa kuyafanya haya, sio kwa sababu ninacho tu, kwa sababu ya kuona Njombe tunazidi kushuka chini kimpira. Hivyo tuone kwamba kwa timu inayoendelea kufanya vizuri, mimi na wewe tuweze kuzisaidia ili zifike mbali zaidi. Ndiyo maana kuna mashindano ya watoto, kuna mashindano ya wakubwa na mashindano mengine, na timu zinazofanya vizuri tunaona tuzisupport.
Sawa, neno la mwisho kwa wananjombe na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia michezo kwa ujumla hapa nchini, unawaambia nini?
Asante. Kwangu mimi niseme kwamba tuzidi kusaidia vijana wetu. Kama una mipira miwili kabatini, toa mmoja kwa ajili ya wengine, saidia wahitaji. Lakini pia kama una jezi pea tatu nne, toa angalau pea moja au mbili kwa ajili ya wahitaji. Kuna timu hapa wanashindwa kuwa hata na jezi hapa, wamevaa masweta majaketi yao, lakini kama wangelipata mpira tu aiza jezi tu yani wangeliweza kufika mbali zaidi, lakini kwa sababu wadau hatupo kuweza kusaidia huko, hivyo wanashindwa kutimiza ndoto zao. Lakini pia kwa wadau wa michezo wengine, tukienda kuviibua hivi vipaji, tuone njia ya kuviendeleza, kwamba tukifanya hii michezo si dawa sahihi ya kuweza kuinua michezo. Hivyo tuone njia pia kwamba kama tumebaini hapa pana kipaji fulani, kuna kipaji fulani, hivyo tuviendeleze au tuite wale mawakala wengi kuja huku kwenye vijiji ili waweze kuviendeleza hivi vipaji. Si wengine tunaandaa michezo, tuna academy, hivyo wajibu wetu ni kuita wadau waje ili wavibaini hivi vipaji na kuweza kuviendeleza. Hilo litakuwa ni jambo zuri zaidi kwa kuweza kuinua michezo na kuiendeleza.
Shukrani sana mtazamaji wa The Standard Media. Huyu ni mojawapo ya wanamichezo wakubwa hapa mkoani Njombe ambao wamekuwa wakisapoti vijana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto zao. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Mtwango, mimi ni Michael Mwamlima wa The Standard Media.